Tumetoka mbali sana. Tumemfuata DJ Misso Misondo. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV, na mtu ambaye unamuona hapa pembeni yako ni most expensive DJ. Hivi nikisema most expensive DJ nakuwa nakosea?
Haukosei, haukosei.
Eh? Kwa nini sasa uwe expensive?
Unajua kila kitu kina vile jinsi kilivyo na muonekano. Kwa hata kama uko unaongea hivyo na maana ukosei. Hiyo issue kila mtu anajua. Yeah.
Bana Misso, unaishi kuzuri sana mzee wangu. Hongera.
Thanks, unajua.
Na imekuwaje? Imekuwa kwa haraka sana Misso, yani umewahi kutoboa, unaishi kuzuri na nini, vitu vimepanganaje hapo mzee wangu?
Unajua hii yote ni support za watu. Na maana mpaka mtu unaishi labda sio pazuri hivyo, ila sio pabaya, sio pazuri. Ina maana kwamba support za watu.
Okay.
Na maana bila support za watu mtu hawezi kuishi pazuri, na maana unajua hizi tunalipia kodi vitu kama hivyo. Kwa hiyo support za watu wanatupa show, tunafanya kazi, tunapata maokoto nini. Kwa hiyo vingine nadhani vinafuata baada ya mtu kuwa na maokoto.
Okay. Bana, behind the camera yuko mwanangu sana Mlindwa Shots, ndo anafanya kila kitu kinakuwa angavu. Na leo kwenye exclusive interview niko na Misso Misondo. Baba, mjini hapa kamatiki. Mji wako, kila kitu chako Misso.
Umepigaje hapo? Yeah. Sahihi.
Ulifanyaje mpaka umeweza kumaintain kufika hapo ulipo?
Yani kitu cha kwanza, unajua kila kitu mtu anafanya kwa malengo. Ina maana leo hii hata wewe kitu chochote ambacho unakifanya unakuwa na malengo. Na leo unavyofikiria kufanya unafikiria kwamba kitu nikifanya naweza nikafika sehemu. Kwa sababu kitu chochote ambacho unakifanya afu una matumaini ya kufika sehemu huwezi kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunafanya na tukaona watu wanatusupport, ikawa inatutia nguvu na sisi tunakuwa na nguvu kubwa na uwezo wa kupambana na kufanya kitu ambacho kinakuwa kinaenda sahihi katika jamii na kinapokelewa.
Tulikuwa tunakuona ni maarufu huko ulipokuwa, lakini watu wengi walikuwa hawakufahamu. Urahisi ulikuwa unakosea wapi?
Unajua kitu cha kwanza, ili ufike sehemu unahitaji support ili ufike juu. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya hatuna support. Tulikuwa tunatumia nguvu kubwa sana.
Okay.
Sasa hatuna support, ina maana lazima mwenyewe una focus yani kwa namna yote. Sasa unajua mtu ukiwa umekaa unafikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kikanipush.
Okay.
Unaweza ukafanya kitu kizuri ila ni wapi watu wataona kama una kitu kizuri.
Yeah.
Namna gani watu wanaweza wakajua kwamba kuna mtu fulani? Na maana lazima utafute njia ya kuwafahamisha watu ambao wapo nje na mazingira uliopo. Unajua kusini ina maana ni robo ya Tanzania. Ina maana kuna robo tatu mzima hawakutambui, hawakufahamu. Kwa hiyo nika focus sana kupambana. Kitu ambacho nilikuwa naona kwamba ikiwa watu wa nyumbani wananisupport, yani kila ninapofanya kazi watu, mwanangu una kitu. Naongeza fan base ya watu na vitu kama hivyo. Tukanatumia nguvu zingine sasa za mtandao. Unajua mtandao imerahisisha. Na maana hata interview itakuja unaweza ukasikia anaitazama hata mtu wa Kenya, kwa tumefanya bongo hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tumejiongeza tu, kanatumia nguvu za mitandao. Na kweli unajua siku zote mtu kwa anafanya kitu kizuri ambacho mtu anakiona una kitu, lazima atakusupport. Kwa hivyo
Ilikuwa ngumu kiasi gani Majizo kufanya kazi na wewe?
ugumu ulikuwepo kwa sababu kitu cha kwanza hata kwa keo unajua kumshika mkono mtu ambaye hujui tabia zake, yani the way kipindi cha nyuma unasikia tu kuna Misso nini, alafu dakika mwisho bwana ana dogo ana kitu, dogo anajua, ukaenda ukamshika mkono.
Yeah.
Hiyo cho ni kitu sahihi. Lakini pia kwa upande mwingine huwezi kujua huyo mtu unamshika mkono ana tabia gani. Tunaona watu wanasapotiana, dakika mwisho wanagombana vitu kama hivyo.
Wanagombana. Yeah. Yeah.
Lakini yeye tu kwa moyo wake yani akajitoa. Lakini hata mimi pia unajua unapojitoa kwa mtu, wewe una kitu, na maana una thamani, una kipaji, alafu unamkabidhi mtu mikononi mwake kwamba bwana mimi nina kitu, naomba uniongoze na unipe vitu fulani. Na yeye pia anahitaji, naye pia anahitaji moyo. Ila kikubwa kwamba kitu ambacho nashukuru bro alijitoa na aliniamini. Akanifuata nilipo na mimi yani unajua kuna ile kitu ambacho mtu ulitarajia uwe nacho, ila mwenyewe unajua kuna kitu unatamani kufanya afu unasema nitaweza kweli au itakuja kutokea?
Yeah, sure. Yaani naanzaje? Yaani pale nafikaje?
Naanzaje?
Zipo eh?
Kwa hiyo inapotokea sasa Mungu ndo ana bless kile kitu ambacho unakitamani ndio ikaja ikawa imetokea. Ni jambo ambalo la kushukuru sana.
Kati ya Rayvanny na Majizo, kwa kumbukumbu zako unakumbuka nani wa kwanza kufika kule?
Ulifanya video na Rayvanny kwanza ndo Majizo akaja, au alikuja Majizo baadaye ukaja ukafanya video na Rayvanny?
Mtu wa kwanza ni Majizo.
Okay.
Majizo ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja.
Okay.
Baada ya hapo nilifika Dar, ndo connection zingine zikaanza mpaka Rayvanny akanicheki tukafanya kitu, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa Rayvanny pia alipitia kwa Majizo as a boss.
Alipitia kwa Majizo.
Majizo alibless kile kitu ambacho kimefanyika.
Yeah, alibless.
Okay. Misso bwana, tuko kwako gorofani fulani. So kwa hiyo lazima tuwe free na mazingira.
Ai bwana.
Misso pia sasa hivi kuna wimbi, yani tuseme kama ni maisha ambayo watu sasa wameamua kuishi.
Yeah.
Mtu anakuja anakusaidia, lakini baadaye mnagombana. Tumeona mifano kwa watu wengi sana kama kina Harmonize huko, kuna watu walioshika mikono wamekuwa maarufu, wamewakimbia. Sasa hivi pia kuna issue ya Marioo na nini. Kwa kuwa unategemea hicho kitu kinaweza ikatokea.
Unajua yani kitu chochote ambacho nakifanya kuna vitu vitatu lazima uviangalie. Kitu cha kwanza cha kuangalia ni wapi nimetoka. Alafu kitu cha pili wapi nilipo.
Nakuelewa.
Na kitu cha tatu ni wapi ambako naenda. Kwa hiyo ukiwa unavifikiria vitu vitatu ukaviweka kwenye mstari mmoja na ukavigawanya kila kitu kipee katika pati yake, nadhani utatengeneza matabaka. Kwa ina maana kwamba leo hii ukifikiria wapi nimetoka, na maana kuna misingi ambayo unaona kabisa inakanyaga.
Okay.
Inaweza kanirudisha kule ambako nilikotoka.
Ulikotoka. Nakuelewa Misso.
Sawa. Na kuna kitu ukifikiria kwamba hapa nilipo, kuna misingi ambayo unaweza ukakanyaga ikakufanya utoke ulipo.
Ulipo.
Na kuna ile kwamba unafikiria wapi unakokwenda, kuna misingi ambayo unaweza ukakanyaga ukashindwa kwenda ambako ulitarajia kwenda. Kwa hivyo vitu ukivifikiria, naamini utakuwa unaishi kwa adabu na heshima na kumheshimu kila mtu. Unajua mtu ambaye amejitoa siku zote kwa mchango wowote ule. Yaani wowote ambao unajua kwamba huyu kidogo, hata kama yani hata ile, hata kwa ushauri tu, mtu wowote ambaye amekusupport kwamba hata kama kwa ushauri kwamba bwana fanya hivi, sio lazima kunini hivyo, si unajua, ila ukajua kwamba ushauri wako ulinipa kitu fulani, nikagain kitu fulani, ina maana lazima uwe unamheshimu.
Hata kama kidogo.
Ukiishi kwa misingi hiyo, nadhani unaweza kaishi vyema na kila mtu ambaye anakusupport.
Sa moja kati ya kitu ambacho juzi kati kimetokea Bwana Mlindwa ni Misso Misondo poor posted Insta story tuna msanii kutoka Marekani Chris Brown. It was amazing. Naona Majizo alijivunia sana kuwa na wewe.
Ni sahihi kabisa.
Okay? Nataka kujua for the first time wewe ulionaje? Ulitumiwa na mtu Misso au direct tu ilitokea wewe ukawa kwanza kuona?
Ile post mtu wa kwanza nakumbuka ile siku nilikuwa natoka Zanzibar kwenye show.
Okay.
Yeah, mtu wa kwanza anajua uko kwenye boti mtandao unasumbua hivi.
Yeah.
Nimeshuka tu da nika nimewasha data. Nimewasha data, mtu wa kwanza kunifuadia ile Insta story ni Rayvanny.
Sure.
Ananiambia ndugu yangu da, hem cheki jamaa kakubesi sana. Na kweli nimeenda kucheki pale nikaona yeye ndo mtu wa kwanza ni mimi nalijua lile jambo kama kuna kitu kimetokea, mtu wa kwanza kunifuadia alikuwa ni Rayvanny, ndo alicheka na mdogo wangu. Da, ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo na pale ndo yani zile ndo zikaanza sasa, watu wanafuadi hivyo hivyo tena. Watu wanapost tena wana tag vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Natamani kujua kwa mara ya kwanza ile kweli umeingia umeona, unajua hizo situation kila mtu zinamkuta kulingana na upande wake anaofanya. Mimi kuna siku nilishawahi kuwa posted na Diamond, yani for the first time nilipoona hey, inakuwaje? Kuna namna fulani nilichanganyikiwa. So mimi nataka kujua kwa upande wako, kwa Blaze, yani ile reaction ya mara ya kwanza kabisa ulipigia wanao wazee wa makoti.
Unajua kitu cha kwanza, unajua pale kuna vitu vikubwa hivi viwili.
Vipi?
Kitu cha kwanza kitendo cha yeye kuwa na ile video kwenye simu yake. Ile video kuwepo tu kwenye simu yake yani. Na maana hilo ni tukio kubwa la kidunia.
Hapo nakuelewa.
Sawa.
Nakuelewa.
Kitendo cha pili kuipost, unajua ile account yake na followers milioni 145.
Yeah.
Sawa.
Baba hadi namba umeke.
Oya.
Bwana, hadi namba.
Sio poa. Sasa tufanye ile Insta story imeview na watu milioni 100 au 45, tufanye labda mtu ana bando mwingine hivyo ya 45 tuachane nao.
Wamekufa humo.
Tufanye ile Insta story imeview na watu milioni 100. Unadhani watu gani ambao wamefahamu kwamba kuna uwepo wa watu fulani? Kwa sababu ukizungumzia wasanii 10 bora kidunia, jamaa naye Chris Brown yupo.
Chris Brown. Yaani mimi ukiniambia nitaje hata top 5 yangu, Blaze nitamweka.
Yeah. Hiyo sahihi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu kikubwa mno. Yaani kitu tena kile kitu ni cha kihistoria.
Okay.
Unajua matukio, yaani kuna matukio ambayo Hivyo.
Hivi hiyo hapo kuwa posted na Chris Brown kuna namna yote inakufanya ujione tofauti na ma DJ wengine wote ambao wapo?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu unajua kuna kitu ambacho kinatokea kwa mara ya kwanza.
Nakuelewa.
Yaani kitu kinatokea kwa mara ya kwanza, na maana huo tayari ni utofauti mkubwa sana. Kwa sababu tunaona hakijawahi kuwepo, na maana ndo kwanza kinatokea.
Hakijawahi kuwepo. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya kwanza. Na maana tayari mtu na kitu cha tofauti. Na maana kama kingekuwepo hicho tangia hapo tungeona kwamba alishawahi kumpost mtu fulani kwa hiyo vitu kama hivyo.
Si kawaida.
Kwa hiyo ni utofauti huo, tofauti upo, naweza kusema ni namba moja kubwa sana ya.
Pia unajisikiaje wewe baada ya kuingia tu kwenye game Misso Misondo ukaanza kufananishwa na brothers ambao wanafanya poa? Kama DJ Ally B, ulikuwa yani iliwahi kuhit sana Misso Misondo Ally B, kaja kuchukua ufalme wake na nini. Hiyo hapo kwa upande wako ulikuwa unaifurahia au ulikuwa unaona anifananishaje na kaka huyu? Vipi ah?
Unajua kitu cha kwanza, Ally B ni my brother na ni mtu mkubwa, na kwenye game kitu cha kwanza amezidi vitu vingi sana. Vingi vingi vingi. Yaani ni mtu mkubwa na ndo mtu ambaye nilikuwa naangalia vitu vingi sana kutoka kwake. Umeelewa? Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, kitu cha kwanza mtu unajipa moyo tu kwamba yani kitendo cha hivyo yani kwamba yani na kitu japo siwezi kumfikia, ila mtu unakuwa na moyo.
Fananishwa tu.
Sawa. Unakuwa na moyo, una maana hata mwenyewe ulikuwa unakuwa mtoto mdogo ulikuwa unaumwa hivi, kichwa kinauma sana, umerudi mpaka hadi shule umerudi.
Yeah. Yeah.
Mzazi anakupa dawa anakuambia bwana, nakupa hizi dawa meza Panadol, anakuambia baada ya dakika 5 iko kichwa kitapoa meza. Kwa hiyo unapokuwa una meza zile dawa unajipa matumaini. Unajua ndani ya dakika 5 siwezi kufanyaje? Siwezi kuwa sawa. Ile tena unakunywa zile dawa tena kwa moyo kabisa kwamba hizi dawa nakunywa ndani ya dakika 5 nitakaa sawa.
Nakuelewa.
Ila hivyo na zitakusaidia. Kuna maana anamaanisha kwamba sio kitu kwamba labda kwamba namfikia labda namuweza labda namzidi, ila mtu tu unajipa moyo wa kupambana kwamba one day nitafika labda alipo, vitu kama hivyo.
Sasa mimi nadhani Ally B alichokosea, sio alikosea, sio alipatia, sio alikuwa sawa kwa upande wake. Alishawahi kuulizwa kuhusu wewe. Kwanza yeye kwa yeye binafsi alisema hayuko proud kwanza kufananishwa na wewe, cha kwanza. Ya pili, hayuko pia proud, yani sio kitu kufanya kazi na wewe, yani kwa sababu amekupita mbali sana. Alizungumza hiyo kauli na akacheka. Mimi naona wewe una respect na nini. Nadhani ile uliona, na kama uliona ulifikiria nini?
Ile unajua sikia ile point ina maana aliongea kwa upande wake. Kwa hiyo ina maana yeye ndo alianza kufikiria then akaongea. Kwa hiyo siwezi kufikiria tena chochote kwa sababu unajua kitu ambacho mtu ameongea amekitoa moyoni. Wewe ambacho unakisikiliza huwezi jua kwamba amekitoa kwamba ni reality ipo natural au amefanya tu kama fake.
Okay.
Kwa hiyo labda tu ndo anajua kwa upande wake. Ila in short kwa mimi jinsi nilivyoisikiliza na nini, yani nimeona tu kwamba kawaida yani.
Kawaida bwana, siwezi kutamani kufanya kazi na yule dogo. Yule dogo ndio inabidi atamani kufanya kazi na mimi. Clear kabisa. Ndio alichokizungumza. Wewe ndio inabidi utamani kufanya kazi na yeye.
Unajua ilitokea ilibidi tufanye kazi tarehe 20 na tarehe 23 ya Moshi ya mwezi huu.
Wewe na Ally B. Okay.
Sasa na maana watu wa hiyo show walinipanga kabisa, na maana utakuwa na blaza wako, mtakuwa mnapanda stage moja. Ila baada ya muda nikaona nimepigwa tena simu, bwana tumebadilisha ratiba. Kwa hiyo utafanya show tarehe 24 kwa sababu show ni ya siku 3.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitamani nikutane na yeye kwenye show moja, vitu kama hivyo. Ila imetokea tu ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo sijui shida ni nini, ila ilitokea tufanye show yani stage moja usiku mmoja.
Sisi sio milima hiyo.
Sawa, ambayo ilikuwa ni tarehe 23.
Inaitwa sisi sio milima hiyo, eh?
Ila ikawa
Awisi labda yeye kuna mazingira fulani alikukwepa na nini.
hapana. Hapana, hajanikwepa, hawezi kunikwepa. Labda tu ratiba tu za show zimebadilika hivyo. Ila ni show ya kwanza ambayo niliona niliambiwa kwamba bwana utakuwa na blaza wako, jaribini, nikamwambia fresh na no. Utaua fresh.
Kwani wewe unapenda kitu gani kutoka kwa DJ Ally B? Kitu gani ambacho unajifunza?
Na vitu vingi unajua yule ni mpambanaji, sawa, mpambanaji vitu kama hivyo. Naona yani kwa hata mimi pia unajua kuna vitu vile una safari yoyote kuna mkubwa. Hata mdogo anapofikia labda kuwa kama mkubwa lazima kuna vitu akawa anajifunza kutoka kwa mkubwa. Ndio maana siku zote mwanafunzi anafundishwa na mwalimu, lakini mwisho wa siku yeye anakuja anakuwa mwalimu na anafundisha.
Kuna Kuna maana gani?
Ina maana ipo siku unaona kuwa hivyo yani, ina maana mtu si unapanda mzee. Mtu unapanda, mwisho wa siku nawe unakuwa. Si unajifunza kutoka kwa waliokuwa juu.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani sasa hivi Misso?
Kiasi naweza kusema kiasi kikubwa japo sio sana kwa sababu ndo kwanza tunapambana. Yeah. Kwa sababu unaona kwanza uzuri kwamba connection imekuwa kubwa. Yani hivyo. Yaani kuna vitu vingi tu vinabadilika na naona vingine vinaendelea kubadilika hivyo.
Baadhi ya watu ambao uliwahi kuishi nao zamani, uliwahi kulol nao kwa namna moja au nyingine kwenye utafutaji wako na nini, hakuna lawama zote ambazo wanampa sasa hivi Misso Misondo amebadilika sana baada ya kuwa sehemu fulani, this time tunaona amechange attitude, tabia hizo bado kwako? Japo tunasikia pia mtaani Misso ana hizo.
Umeambiwa mimi si wanazipi. Unajua kitu chochote, unajua maisha yanabadilika bro, unaelewa? Yaani hata wewe kwa kweli unajua kuna vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya itafika kipindi utachange. Unajua kuchange kwa kitu kunapelekea kubadilika kila kitu. Sawa. Hata gari inapotembea ukibadilisha gia, naamini hata mbio wa gari utafanyaje?
Unabadilika.
Unabadilika. Sawa. Ule mshale wa speed utabadilika. Kama ulikuwa kwenye 80 utafika mpaka 120. Yaani kila kitu kinabadilika. Ulaji wa mafuta nao utafanyaje? Utabadilika. Upataji wa moto wa injini utabadilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuwa vinafanyaje? Vinabadilika. Kwa kila kadiri kitu unavyo change. Kwa hiyo ina maana kwamba unapotoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima kuna vitu utakuwa unafanyaje? Unavibadilisha. Usiniambie nguo ambazo ulikuwa unazivaa mwaka jana ukazivaa leo zikawa zina fit, kuna nguo itakubana, vitu kama hivyo.
Okay. Unakuwa nguo itakuwa
Kwa hiyo kuna vitu mtu lazima ubadilike tu, yani kwamba yani havina namna. Hiyo utake usitake.
Kwa hiyo inamaanisha hapo direct kuna wanaume wakataa umewapunguza.
Sijawakataa, nisikilize basi. Siwezi kuwakataa. Ila kuna mtu anaweza akawa anakufikiria tofauti. In short, labda kuna mwana ulikuwa unapiga naye story masaa 24 asubuhi, mchana, jioni hivyo yani. Sasa hivi inafika kipindi mtu labda masaa 6 unakuwa busy na kitu. Anakupigia simu, unaambiwa nitakucheki baadaye. Anakaa baadaye saa moja anakucheki tena. Kwa hiyo anaweza akachukulia, mwanangu mbona kama ananikataa. Umeona? Yaani vitu kama hivyo. Kumbe ni vitu ambavyo majukumu, unajua kila kitu kinakuja, kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaongezeka. Kuna vitu ambavyo vitakuwa vinafanyaje vinaongezeka. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akakufikiria hivyo kwamba labda mwana amebadilika, kumbe inakuwa sio hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, Misso, mi naweza nikaa na maswali ya kumalizia malizia. Hivi unahisi ni kitu gani au ni pesa kiasi gani inaweza kukutoa EFM ya kumpeleka kwenye kampuni nyingine, let's say mfano kama Wasafi?
Hapana. Ala kama yani siwezi hicho kitu. Tunarudi kule kule mwanzo. Siwezi yani.
Kwa nini?
Yaani unajua kitu cha kwanza, yaani wewe unanijua, nadhani una mchango mkubwa sana wa bro mpaka unanifahamu hivi.
Yeah, of course.
Una mchango mkubwa sana wa bro. Ina maana mtu ambaye anakufanyia fadhila, na maana unabidi ufanyaje? Umlipe kwa fadhila. Ina maana na hamna kitu kizuri kufanya kazi bila, yani bila mtu, yani unaishi unafanya kazi, ila kuna mtu ana kitu na mimi kibao, unajua? Kwa sababu leo hii labda atakuja mtu wapo bro, yani wapo ambao wametangaza ofa za pesa nini hivyo, wapo yani.
Kuna watu washatangaza ofa utoke.
Hivyo yani wengi sana. Mwingine anakutajia kabisa hela yani kwamba, ila unajua vile pesa ipo tu bro, unaelewa? Pesa ipo. Alafu pesa
Kuna watu wanamtaka Misso kwa gharama yoyote kumtoa EFM.
yani hiyo inatokea sana. Ila unajua pesa ipo tu, pesa inatafutwa.
Okay.
Ndio maana naambiwa pesa haimalizi shida, ila shida ndio zinamaliza pesa. Na maana hiyo pesa utapewa kesho na kesho kutwa ita. Alafu kuna mwingine unajua kila mtu anaona kwamba wewe hapa na yupo na mimi kwa ajili ya malengo ya leo na kesho.
Kesho. Okay.
Alafu kuna mwingine yupo kwa ajili ya malengo ya leo tu, baada hapo tunaona, ila tunaona mabro jinsi wanavyosupport na mipango ambayo imepangwa, unajua tu kabisa da God ana bless na nyoka, kuna maisha mengine ya baadaye.
Sawa bana, kuna watu wanatamani labda kofia nilovaa, glasi, HK hoods. Mimi nimekitoa sharobaro wa Instagram, nenda Magomeni kanisani. Ukiangalia mkono wa kulia tu utakuta duka kubwa sana limeandikwa Sharo Outfit. Ingia mule ndani, mwambie bwana mimi nahitaji kihudi fulani hivi alichovaa Kendrick Kalisa kwenye interview na Misso Misondo. So mule kuna vijana fulani hivi ukiwakuta watakuhudumia tena kwa bei rahisi sana. Misso, mimi nataka kumaliza hivi. This time una fan base. Pia Mungu akupa kipaji ambacho ukicreate baadhi ya vitu vyako vinaenda sana. Juzi nimeona beats kama nyimbo ya msiba hivi.
Ile beats inapigwa sana. Na kingine ambacho mimi nataka kukijua, unapotengeneza vitu vyako kuvipeleka mtaani, kuna demand yote unapata vikiwa vinapigwa sehemu tofauti tofauti?
Kitu cha kwanza, ile beat kwanza haijawa official. Nadhani Jumapili au Jumatatu ndo nitaitoa. Yeah, official. Ile ni kama intro, unajua kitu ili kipokelewe lazima uonjeshe.
Teaser.
Yeah, ili watu hiyo sio official yenyewe.
Hivi kumbe ile teaser tu.
Sababu ile ina sekunde kama 45 51 hivi. Kwa nataka nitoe yenyewe kama dakika 5 hivi watu wa enjoy. Naona isubiri kwa hamu sana. Sasa hivi ndio unamea ukidrop ile watu wanaishi nao.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako bwana Misso.
Bwana Misso Misondo umepigaje hapo? Bwana support kubwa na uzuri nimechaguliwa kuwania tuzo 2 za East Africa Awards Kenya. Wanangu, kura zinaanza tarehe 9, tusapotiane, tupigane kura, God bless.
Noma hiyo.
Tuzidi kupush mziki wetu ufike sehemu.
Mimi najua kuna namba kubwa sana ya watu wanatutazama. Pia hii nitaipeleka kupitia social media zetu. Tunapigaje kula Misso?
Kura utaratibu nadhani tarehe 9 ndio utatolewa.
Bado.
Nitaposti, nitaweka linki pale, maelezo yote nitaweka pale, nita mention then watu
Basi sasa inabidi utuelekeze mapema ili na sisi tuwaelekeze. Si ndio?
nitakuelekeza, usijali.
Sawa. Bana, behind the camera ni Mlindwa Shorts ndo alikuwa anafanya everything inakuwa poa.